Tanzania ni kansa. Kikwete Tanzania, Kikwete ni kansa. Kikwete ni ukimwi. Kikwete ni muuaji. Kikwete ni mtekaji. Kikwete ni kila kitu jamani, hafai. Salima ndio usiseme kabisa jamani. Kwa nini muda wote anakuwa front, anakuwa mbele ya kamera? Yeye na mwanamke wake. Nilikuja nikawaambia huyo ni mwanamke wake anamtoma na kumfila kila siku. Na ndio rais ambaye amekabidhiwa kijiwe, Kikwete. Samia yuko nyuma tu kama picha bofu. Kikwete ndiye anajeuri, yani sio rais yeye. Unakujaje mbele unasema kwamba tunataka tujaze tu CCM? Wana CCM peke yao bungeni. Hatutaki kuweka mchele na punga pamoja. Hala, haitakiwi. Katu katu haiwezekani. Huyu mtu ni muuaji sana. Umeshaona popote anapoongea kuhusu utekaji? Na kati yeye anateka watu. Yeye ndiye anaua watu. Yeye ndiye anaiba pesa. Ndiye amemuua Magufuli. Yeye ndiye amemuua Mkapa. Ndiye amemuua Nyerere. Jamani, huyu mtu. Wewe ni mstaafu, unasimama mbele kama nani? Unaongelea taifa kama nani? Hicho kitu ulichofanya Magufuli, ili hiki ndicho ulikuwa unakitaka siku zote. Ndio maana kwa kuhutubia Magufuli unakunja sura. Kuna sehemu ulisimama ukasema, okay bwana. Naona hizo tumbwa tumbwa bwana za yani kama ufurahishi unapoenda moja kwa moja. Eki bwana umeweza. Halafu ukacheka kwa dharau. Yaani timizi kuna namwambia kwamba niko njiani kulia doria, ndugu yangu, muda wako bado mchache. Magufuli wa watu mlivyomfanya. Watu mjifunze. Wanasema kikulacho kinguoni mwako. Adui yako kimsogeza karibu hivi anakumaliza. Akiwa mbali anashindwa mbinu kukupata. Lakini ukimpa ile mbinu tu ya kumweka karibu hapa. Maji ya kunywa tu. Shoga yangu maji. Anakuwekea. Ndivyo Magufuli alivyofanywa maskini. Hivi Tanzania sijui sasa hivi ingekuwaje kipindi cha Magu. Miaka mingine mitano iliyokuja. Mlikuwa mnaona wazungu wanapanda ndege. Wanaenda Chato. Yaani mtu anatoka Ulaya kama ni Uingereza au kama ni Marekani na ndege yake binafsi mpaka Chato. Amekuja kugawanyisha makanisa. Yaani amekuja kuweka dini ziwe tofauti katika Muslim na Christian. Kitu ambacho hata Nyerere mwenyewe amekipinga. Sio Nyerere tu, hakuna rais yote amewahi kufanya kitu cha namna hiyo. Yaani amekuja kuweka Ukristo na Uislamu, kitu ambacho sisi Tanzania hatuna Ukristo wala Uislamu. Kama una dini okay, hauna dini okay, Ukristo okay, Muislamu okay, ili mradi maisha yako yaende tu hivyo hivyo, usivunje sheria. Sasa Samia ukiangalia kabisa, ndio maana ukaona hata yani polisi anaweza kuja tu akadisi kanisa, kwamba kadisi watumishi wa Mungu. Yaani akawadisi tu, yani akaongea vyovyote tu akaropoka. Yaani sijui kuviona hivi vitu kwa kweli. Sijui vimetokea wapi, lakini hivyo vyote vinatumwa na Samia. Anakuja tu anafunga makanisa from nowhere, anafunga makanisa. Yaani jamani, hatuko kwenye udini. Haya ni mambo ya siasa. Siasa na udini ni vitu viwili tofauti. Siasa ni siasa, dini ni dini. Msizihaki dini za watu Ukristo au msizihaki Uislamu. Kila mtu anamsalia Mungu kwa wakati wake mwenyewe, mtume kwa wakati wake mwenyewe. Mwingine hana dini kabisa, lakini maisha yake yanaenda. Kwa hiyo tusijokiane, polisi msijiingize ingize kwa vitu ambavyo haviwahusu. Kaeni kwenye nini? Kwenye mipaka yenu. Mna mambo ya kisenge sana nyie.